Right. Asante sana. Maridadi. Na basi ndugu brother wapenzi watazamaji, na ikiwa ni star moja tena maridadi zaidi, tunakuja kulianza picha letu star kama hii, na nikiwa sipotezi wakati wowote ule bishi na kuchomoa pahali ambapo umekaa, ninakuchukua kwa heshima zaidi na ninakupeleka moja kwa moja hadi upande wa Tokyo, Japan. Shasha, hapa ni upande wa Tokyo, Japan. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, kisha na kuingiza kwenye basement moja ambazo ni hapa basi bila shaka pale ni brothel. Hapa ni kwa brothel. Brothel ni kumaanisha pahali ambapo basi bila shaka pale makahaba wanafanyaga kazi, na utakuja kuamini hapa basi na kukubali kwamba na kweti makahaba ambao wako ara zenye wizi sio makahaba wa kutaka, ni makahaba wa kulazimishwa kufanya kazi. Hapa ni Tokyo, Japan. Hizi basement ni za mayakuza. Alright. Wakati huo huo kuna kijana mmoja kama huyu ambaye hapa basi mamake aliweza kutekwa nyara na mayakuza akaletwa ara zenye hizi, na akiwa katika ile harakati basi ya kufanya ukahaba akapata mtoto na akamuita Daka. Baada ya kupata ule mtoto na kumuita Dak, basi ule mtoto anakaa ara zenye hizi. Mwanzo mamake lazima afanye ukahaba apende asipende, kutokana basi na kulazimishwa hapa basi ukipenda na mayakuza. Najua aliweza kupata mtoto. Sasa huyu mtoto anakujaga tu anakaa hapa, akisikiza anasikia mamake ako kazini, kazi ya kuudhu ororo makosha cha kulazimishwa kazi ya ukahaba. Ala, na kwa hivyo kuliweza kupita moja kati ya mayakuza ara zenyewe hizi ambao kazi yao ni kulazimisha mama afanye kazi. Mtazamaji, nataka uweze kushika na kuelewa, this is a brothel. This is a brothel. Na ni pahali ambapo hapa basi watu wanatekwa nyara, wanaletwa ara zenyewe hizi zaidi kwanza mamanzi, na kisha wakiletwa ara zenyewe hizi wanalazimishwa kufanya kazi ya ukahaba. Ala, na sasa kuna mama ambaye katika harakati ya kufanya kazi ya ukahaba alipata mtoto na akamuita Dak, na wanakaaga na yeye ara zenyewe hizi. Na ninataka basi kukufahamisha, sio kwa kupenda kwake huyu mama kufanya kazi ya ukahaba, lakini kwa njia moja ama ingine alijipata ara zenyewe hizi, in one way or the other. Sasa anakaaga na mtoto wake mwanzo, hata hakutaka mtoto kwa kupenda, hapana. Katika hii biashara ya ukahaba akajipata basi amepata mimba na basi akamzaa yule mtoto na akaamua kumlea. Ololo yaye. Sasa wanapuliaga na yule mtoi ara zenyewe hizi. Wakati mmoja aliweza kumnunulia kazawadi kakuchezaga nako wakati yeye anafanya ukahaba naye mtoi anacheza kuru upande wa nje, na akamwambia, mtoto wangu, nataka ujue ninakupenda sana, siku nenda sikurudi. Lakini wakati mmoja yakuza moja alikuja kumchapa. Kwa nini unakataa kufanya kazi eh? Kwa nini unasema umechoka? Kwa nini umechoka? Ah, kijana alijam. Mamake amechapwa sana, akachukua nyundo. Mumezoea kuchapa mama yangu, mumezoea kuchapa mamangu. Akamwekelea jangili nyundo ya tena na mamangu. Unawezaje hapa basi mvua mamangu nguo kisha aanze kumtandika hapa basi viboko? Akachukua kisu yule yakuza akaamua kumuua mtoi. Hapo ndipo mama alikasirika. Kwenda kuua mtoi. Mama akaona hapana, hautaua mtoto wangu, nyundo, pata nyundo. Na yeye akamkata mama tumbo, akagongwa nyundo ya kichwa, naye akapata hapa basi bila shaka pale mama kisu kwa tumbo. Kijana jina lake ni Dak. Hapa ni Tokyo, Japan. Mamake alikuwaga ni kahaba bila kutaka. Title nalo la sinema ni Dak. Kijana jina lake vile vile hapa basi ni Dak, na ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Asante sana. Tupate baada ya miaka 20 Dak ameshakuwa kijana mkubwa, ndio huyu. Na hapa ukitazama vizuri sana utaona anachomoka gerezani. Anachomoka gerezani, tutakuja kujua ni nini ambacho kiliweza kutendeka. Na sasa ndiye huyu hapa basi anachomoka gerezani, kijana wetu Dak anachomoka gerezani. Maridadi, pozi kibisha. Ala, wakati anachomoka gerezani alipata hapa basi kuna mzee fulani amemngojea. Mzee ambaye ni mwanapolisi na ndiye ameweza kudai hapa basi huyu jamaa aachiliwe. Ndiye ameweza kuagiza huyu mtu aweze kuachiliwa akiwa gerezani.
Police. This was you.
Oh, so it's you. It was an early release. Akamwambia ndio. Ni mimi nimesema uachiliwe juu kikosi cha wanapolisi kinakuhitaji. Wanapolisi wanakuhitaji. They got my daughter. Mayakuza wamemteka nyara mtoto wangu.
Na wewe ndiye tu unajua story kuhusu mayakuza. Kwa hivyo nahitaji usaidizi wako. I need your help, man. I need your help. Anakumbuka mshahara akiwa gerezani hapa, basi amepatiwa kama mshahara. Amezoea kwenda gerezani kukamatwa na kuachiliwa. Amezoea mambo ya gerezani, kukamatwa na kuachiliwa hapa basi imekuwa ni kawaida kwa huyu jamaa. Sasa ndipo alikumbuka wakati mmoja kwa kura upande wa Japan.
爆弾は西洋のトランプ。
Anakumbuka wakati mmoja kwa kura upande wa Japan.
いや。
Hapa basi bila shaka pale venye mayakuza alikuwa anamtendea. Aliishi maisha magumu sana kura upande wa Japan. Na tuliona hapa basi tuliwacha mamake basi wameumiza hapa, mamake ameumizwa. Tutakuja kuona ni nini kilitendeka. Hii anakumbuka. Hii yote hapa basi anakumbuka. Ashalala. Lakini sasa ameshakuwa mhudumu mzima na huku ni upande wa United States of America. Hapa ni United States of America. Na kuna pahali hapa basi bila shaka pale wanakujaga kufanya biashara. Na yeye maisha yake yote amekuwa gaidi. Na kuna pahali waraguzi wa madawa za kulevya na kuja kuweka chapa. Sasa huyu mwanapolisi anahitaji usaidizi wake. Mwanzo, to deal with the Yakuza, you need a Yakuza. Na mayakuza wameteka nyara hapa basi bila shaka pale mtoto wake huyu mwanapolisi.
What the hell do you think I can do? Whatever the hell I can.
Akamwambia mimi I was the best police kudeal na mayakuza. Mguu wangu ulikatwa. And to deal with the Yakuza, you need a Yakuza. Mtoto wangu ametekwa nyara. Mimi ni mwanapolisi na mtoto wangu ametekwa nyara. I need your help. Lakini Daka akamuuliza, what the hell do you think I can do? It is the Yakuza, man. Hakuna mtu anachezaga na mayakuza. Hakuna mtu anachezaga na mayakuza. Unataka nifanye nini? Sasa kuna pahali jamaa wetu amekuwa akiokota chapaa. Kumbe wakati ambapo aliwekwa ndani, watu wengine wakakujaga kuchukua pesa. Waraguzi madawa za kulevya wanafaa kuweka nini? Wanafaa kuweka hapa basi pesa ya raizi ili kuruhusiwa kuuza madawa za kulevya kwenye hizi basement. We, kwa nini mlikuja mashimo yangu? Dak, umetoka gerezani. Kwa nini mlikuja mashimo yangu?
Yeah, no shit. What'd I tell you about being out here? Guess
Niliwaambia msiwaingie kwenye basement zangu. Kwa nini? Kwa nini mlikuja basement zangu? Eh? Kwa nini mlikuja kwa basement zangu? Kwa nini mlikuja kwa... Yaani huyu jamani mdidri. Hizi ni territory zake. Eh? Mlikuwa mnauliza niende gerezani mkuja kwenye basement zangu. Hapa ni mimi tu naokotaga pesa za madawa za kulevya. Hapa ni mimi tu naokotaga pesa ya bangi.
Fucking cops, man!
Muwezi kuja kuchukua pesa zangu. Hii ni shimo yangu. Yaani kama venye watu wa matatu nasikiaga, hii ni shimo ya Thika, hii ni shimo ya hii matatu, hii sasa nayo ni shimo yake ya bangi. Hii ni shimo yake ya bangi. Hatakagi mchezo. Daka anakamatwa, anatoka na anarudi kwa lile lile shimo lake. Hizo ni basement zake za kuuza bangi. Alikuja akatulia stara kama hiyo, lakini yule mwanapolisi ako na yeye bumper to bumper. Kwa nini? Kwa sababu anahitaji usaidizi wa Dak. Dak is the only person who knows how to deal with the Yakuza. Anakumbuka pahali ambapo anakaa, kumekuja jirani, kuna mtu mgeni amekuja, ni jirani. Jina lake hapa basi ni anajulikana kama vile yule manza anajulikana kama vile Ivona Monekana.
Jeez.
Kwa hivyo alikuja akaambia jamaa yetu, unaona vitu, hii karatasi imepasuka, come on, help me. Haya, ni jirani akaamua kumsaidia. Asante sana. Akaamua kusaidia yule jirani yake katika harakati hapa basi bila shaka pale ya kumsaidia kubeba vitu na kadhalika. Weka hapo. Haya, akakuja akajiseti design kama hiyo. Maridadi.
Do you want an award or something?
Unahitaji kukunywa maji ama? Hakubonga na yeye. Manza, kumbuka Manzi ni mgeni sana raizi na jamaa yetu ametoka gerezani.
Thank you.
Asante. Kuna watu wengine ni funny, anakuuliza ati ni ukulia kidu. Sasa unauliza utakula nini na unaona hakuna kitu imepikwa. Ati ni ukulia, utakula nini na hakuna kitu imepikwa? Akatumiwa picha.